Kwenye maisha yako umewahi kusikia mtu ambaye amesomea labda uinjinia au amesomea udaktari, lakini baada ya kumaliza masomo yake akaenda kuishia kuwa mcheza mpira, au akaenda kuishia kuwa msanii, au kwenda kuwa mwigizaji, au kwenda kuwa mwanamitindo? Sio kwamba alikosa ajira katika career ile, ni kwamba professional aliyoichukua na kusoma haikuendana na talent yake, haikuendana na uwezo wake, lakini haikuendana na passion aliyokuwa nayo moyoni. Siku zote elimu inatakiwa itumike kusharpen uwezo ambao tayari Mwenyezi Mungu amekugaia. Elimu inatakiwa kutumika kuongeza makali ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuwekea, kwa sababu Mungu alivyokuwa anakuumba shule ikuwepo. Kama shule imekuja, maanake inatakiwa itumike kusharpen your talent. Lakini kitu ambacho ni kibaya kwa sasa hivi ni kwamba watu wanachukua profession ambazo ziko outside their interest, ziko outside their talents. Mtu ana kipaji kingine na profession anakwenda kusomea ni nyingine, na ukichukua profession ukachukua na talent ya mtu, talent ya mtu ina nguvu sana kwake, kwa sababu kwenye talent ndio kuna passion na ndio kuna uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe utumie katika kutengeneza pesa. Ndio maana utakuta mtu amesomea career nyingine na anafanya kitu kingine tofauti. Wapo hapa hapa ndani ya Tanzania kuna watu wamesomea uinjinia, sasa hivi wanafanya kazi ya comedian. Kuna watu wamesomea professional kubwa sana, wengine ni madaktari lakini wanacheza mpira, wengine wamesomea mambo mengine kabisa, mambo ya uhandisi, mambo ya udaktari, mambo ya madawa, lakini wapo kwenye tasnia ya filamu, wapo kwenye tasnia ya sanaa, wanaimba, wanaigiza. Sasa hii ni tahadhari kwako wewe ambaye unataka kuishi maisha ambayo yana satisfaction, yaani unapata kuridhika kutoka moyoni. Jitahidi kwanza, kabla hujachagua profession ya kwenda kusoma, angalia wewe una kipaji eneo gani, ama una interest na kitu gani ukifanya kwenye maisha, ndipo angalia profession gani unaweza kwenda kuisomea ambayo itakusaidia kuongeza ujuzi katika kile ambacho unatamani kukifanya kwenye maisha yako. Kuliko ukapoteza miaka mingi chuoni kusomea kitu ambacho baada ya masomo hauendi tena kukifanya kule mtaani. Kuna watu ambao wamesomea mambo ya uinjinia miaka 4, lakini baada ya kumaliza pale amekwenda kufanya mambo ya comedian. Kwa mfano mzuri ni kijana yetu mchekeshaji mzuri kabisa hapa Tanzania anaitwa Leonardo. Amesomea uinjinia yule jamaa 4 years, lakini this time around amepata umaarufu wake kutoka katika comedian ambacho ni kipaji chake, lakini swala la uinjinia ameweka kando. Kwa angalia wewe una uwezo gani na ile profession unaokwenda kuisomea, ile taaluma unaokwenda kuisomea kule chuoni, je, inakusaidia kivipi katika kuongeza maarifa zaidi katika ule uwezo ambao uko nao, ili mwisho wa siku uweke progress, make progress, mwisho wa siku uweze ku make life, kwa sababu mi najua unaweza kwenda kusomea kitu kingine, lakini moyoni unajua kabisa mimi moyo wangu natamani kufanya kitu hiki na mimi nina uwezo kwenye eneo hili hapa. Na wakati mwingine inakuwa ni shinikizo la wazazi, wazazi wanakutaka usomee kitu ambacho kiko outside interest zao. Kwa mfano, kuna watu mimi nimekutana nao wanasomea kozi za udaktari, lakini unakuta mtu anakwambia na passion na kitu kingine. Mwingine anasomea uinjinia, anakwambia mimi nina passion na kitu kingine. Mwingine anasomea kitu kingine, lakini talent yake, uwezo alionao unaojidhihirisha nje kabisa, upo eneo lingine tofauti. Kuna watu wanasomea engineering lakini wana passion na usanii, wana passion na kuimba. Sasa kabla hujapoteza muda, you have to think twice, kwa sababu utapoteza 4 years in the university but you gonna end up a musician, an artist. Sasa vipi ile miaka 4 kama ungejifunza mambo yanayohusiana na career yako, mambo yanayohusiana na sanaa, mambo yanayohusiana labda na mitindo, ungefika mbali zaidi.